Bana Godi ni aje?
Kama kawaida mambo bie bie muki tena pembe.
Uko poa? Naona mzuka mwingi.
Hatari, hatari.
Mbagala kumechangamka.
Eh bwana, sio Mbagala. Hii ni nchi imechangamka, kwa sababu ukisema Mbagala unaweza ukaona kama ni kipande kidogo kwa sababu watu wamejaa hapa tu. Lakini ukiangalia ni nchi nzima, watu wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ni nchi nzima mitandao imetapakaa Yanga. Afrika nzima leo imeshtuka kwamba kuna yani nini Tanzania. Unaweza ukasema nchi yetu saizi ipo kwenye kampeni. Kwa umma uliojaa hapa unaweza ukasema ni mkutano wa Chama cha Mapinduzi au mkutano labda wa chama cha Chadema au mkutano wa chama sijui cha umma, lakini ni Yanga Afrika. Hii sio kampeni wala sio chama cha siasa. Hii ni timu ya mpira wa miguu. Watu wamejaa, watu wameenea, wamekuja kufurahi na klabu yao. Na hizi ni dalili njema kuelekea tarehe 12, kwa maana kwamba kwa mashabiki waliojaa hapa, maana yake tarehe 12 patakuwa patoshi. Kama hujakata tiketi, ina maana unachokiona hapa ni ishara njema kwamba wewe una dalili ya kukosa tiketi. Kwa hiyo tukate tiketi, ngoma imeshaanza, shughuli ndio imeanza, na wiki yote tutakopo na amsha ndogo ndogo kwenye baadhi ya maeneo tukiwafuata wanayanga wenzetu kwa ajili ya kuwafikishia hizo tiketi. Kwa hiyo ukiona tumekwambia tuko sehemu fulani, ujue tupo. Hawatauza watu wa N-card peke yao, tunataka wanayanga wawaone wanayanga wenzao. Kwa hiyo mimi Godi Yanga na baadhi ya mashabiki wenzangu ambao ni mainfluencer, tutakuwa baadhi ya maeneo kwa ajili ya kuwakatia watu tiketi.
Tukitoka tarehe 12 tunakwenda kwenye siku kubwa, dabi ya Kariakoo.
Achana nayo hivyo vitu, nisikilize dada yangu, wala usipate tabu.
Dabi ya Kariakoo Septemba 16.
Huo ni mwembe wa uani, usiuzungumze muda huu.
Ukiwa na maana gani?
Yaani huo ni mwembe wa uani, yaani katika vitu ambavyo hatuwezi kuviwazia ni hicho. Sisi sasa nikwambie kitu, ni bora tumwazie bandari ya Kenya, kwa sababu sisi tuna bifu na Wakenya, na Wakenya tulikuwa tunawatafuta kwa muda mrefu.
Kwa ujasiri upi mlionao?
Sasa hizi sisi tunawasubiri Wakenya, lakini sio hawa. Wallahi lazim nakwambia.
Kwa nini unasema sio watana ndio mechi ambayo iko mbele baada ya tarehe 12?
Yaani dada yangu, mtani unamwazaje wakati sisi tunacheza na Bandari? Yaani sisi tuende tukadhalilike na Wakenya? Si bora tumwaze Mkenya kuliko kumwaza huyo punguani.
Sasa baada ya Bandari mchezo unaofuata si ndio dabi?
Huyo punguani sasa tutakutana kuanzia tarehe 12, kuna tarehe 13, kuna 14, kuna 15. Hapa tutazungumza kuhusiana na madunduka, watu mapunguani, watu wajalana ambao wanaenda kulia juu ya makaburi. Lakini sasa hizi tunazungumzia timu za mpira wa miguu ambazo haziwezi kumwaga machozi kwenye makaburi ya watu.
Lakini wamesajili kweli kweli msimu huu na wametuma salamu kwamba tarehe 16 mtaoga.
Sasa mtu kama mtu kweli amesajili angeenda kulia kwenye makaburi.
Wameenda kumuenzi aliyekuwa kiongozi wao.
Kama mtu kweli amesajili na anaamini timu anaweza kaenda kulia juu ya makaburi.
Yale ni mapenzi ya kumuenzi.
Ile laana, ile laana ndugu yangu, ile laana. Wewe hawa achana nao, wao usiwazungumze sasa hizi.
Nyinyi mna msemo wenu Godi Yanga kwamba sasa hivi mnakwenda kupiga kichwani.
Ngoja ngoja nimpe msemaji kwanza apakie.